Ndutu! Bwana kuita usikie njoo. Uliko wapi?
Nilikuwa hapo nje kidogo nafanya fanya mambo ya usafi.
Nisikilize. Akija mtu yoyote kuniulizia, mwambie nimesafiri. Umesikia?
Unaondoka leo?
Hiyo haikuhusu. Nataka nipumzike, nimechoka.
Ah.
Akija mtoto namwambia,
Ne, umesafiri.
Ah, sawa, kaendelea na kazi zako.
Umeenda wapi Kigoma?
Kaendelea na kazi zako, ila make sure akija mtoto mwambie nimesafiri.
Alafu tarehe za mshahara.
Eh bwana.
Dada. Hayupo njoo. Amesafiri.
Kaenda wapi? Mbona nimetoka kuongea naye?
Amesafiri, ameenda Kigoma.
Kaniambia yupo.
Mimi ndo ninafanya kazi hapa ofisini, nielewe. Boss amesafiri, ameenda Kigoma.
Lakini nimeongea naye akaniambia yupo, ndio maana nimekuja.
Hayupo dada, hayupo. Zunguka kote, bosi hapa hayupo. Mimi ndo nimebaki hapa, mimi ndo mwenye ofisi sasa hivi. Bosi hayupo.
Si huyu hapa.
We Ndutu. Wewe si mgeni wangu.
Umerudi lini?
Kutoka wapi?
Wewe umesafiri?
Kwenda wapi?
Wewe umeenda Kigoma?
Hebu acha ujinga, mwambie aingie.
Wewe ndo uache ujinga. Umesikia bosi alisafiri. Bosi alisafiri, nini?
We Ndutu.
Nini?
Mbona tunazoeana? Hivi mna mazoeana mimi? Mimi si bosi wako.
Uyupi?
Mimi sio bosi wako.
Wewe umesafiri wewe?
Nimesafiri mimi si mimi hapa, nasafiri kwenda.
Ah, ulisemaje?
Akija mtu mwambie nimesafiri.
Sasa mimi nimesemaje?
Ah, sasa wale ni watu kazi, huyu mpenzi wangu mruhusu aingie.
Umesafiri au hujasafiri?
Sijasafiri, niko hapa.
Ulisemaje?
Nimesafiri.
Ah, safari njema. Dada, na wewe ni
Ndutu, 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 Ndutu. Naona nipanda kichwani.
kivipi jamani?
Huyu ni mpenzi wangu, naomba mruhusu aje ndani.
Sasa umesikia mpenzi wake umefika, lakini bwana amesafiri.
Wewe nimesafiri vipi sasa?
Wewe ulisemaje?
Kwamba akija mtu mwambie nimesafiri.
Na mimi nasemaje sasa hivi? Huyu amesafiri, yupo Kigoma kikazi. Tunaomba usimvuruge kazi, afanye kazi kwa bidii. Wewe uko Kigoma uliko, wasalimie.
Ndutu, mimi bosi wako ujue.
Lakini umesafiri sasa hivi hapa mimi ndo boss.
Nimesafiri vipi mtu ndo?
Oya, tusiingiliane kazini. Kama umekuja kunipima kama natekelezaga maagizo yako kwa namna gani, hapa ndo nitakuonesha. Mimi ukinipa maagizo nasimamia. Safari njema. Wewe rudi nyumbani.
Ndutu.
Huyu yupo kikazi.
Ndutu. Ndutu.
Mimi nasimamia maagizo.
Nitakufukuza kazi Ndutu.
Unifukuze kazi kwa nini?
Huyu nimekwambia mruhusu aje ndani.
Fresh, ukitoka Kigoma njoo nifukuze kazi. Najua hapo ndo utaona ninavyofanya kazi kwa bidii.
Ndutu.
Mimi sipimwi. Yaani huu mchezo unaofanya mimi nimefanya miaka 10 iliyopita. Kwamba eti unampa mtu maagizo alafu unampima kwa imani, je, atasemaje? Wewe umesafiri, hichi kivuli tu. Umesikia dada? Huyu kasafiri.
Ndutu umeanza kupagawa.
Sikiliza, utampigia video call utapokea kama ana nini, sikiliza au sikiliza, last option. Nipe nani nauli, sawa? Nikamkatia tiketi huyu hapa apande Saratoga au Adventure Ifora akufuate Kigoma. Simple. Unatoa hiyo nauli? Unasikia dada, huyu kasafiri. Achana na hizi mambo. Unajua Kigoma mambo ya uchawi. Safari njema. Au kama vipi unaweza kanipa namba tukakutana tukajoin tukatengeneza something behind.
Ndutu kuanzia kesho sija kazini.
Kazi ya wapi, Kigoma au hapa Dar?